Nimeamuru mvua inyeshe kwa siku 7 mfululizo usiku na mchana, ndiyo mjue ya kwamba mnachopigana nacho hamkijui na kitawaramba. Kauli ya mtumishi Tata, mtumishi wa Good News International, mtumishi Paul Mackenzie, ameonekana kuwashangaza wengi pale aliposema ya kwamba tayari amemwomba Mwenyezi Mungu na kwamba Mwenyezi Mungu amemwambia aombe chochote anachotaka ili kuwahakikishia Wakenya kwamba wanachopigana nacho ni kikubwa na ni lazima kitawaramba. Kwa sasa anasema amefanya mawasiliano na Mungu na kwamba amemwambia Mungu anaomba mvua inyeshe kwa siku 7 ili serikali ya Kenya na vyombo vya habari vyote vya Kenya na vya kimataifa vikaweze kujua kwamba wanachopigana nacho si kidogo. Kwa sasa nchi ya Kenya hasa mkoa wa Pwani utaweza kushuhudia mvua mfululizo kwa siku 7 ambayo itakuwa inanyesha usiku na mchana. Hapo ndipo Wakenya wataweza kujua kweli ya kwamba mtumishi Mackenzie ni mtumishi wa Mungu na pia kile wanachopigana nacho serikali ya Kenya si kitu kidogo na ni lazima kitawaramba.